So far kwa watu wote ambao hawajajua kwamba Chin Bees sasa hivi niko chini ya Wanene na project zangu zote zitakuwa zinasimamiwa na Wanene, ambazo zitakuwa zinatoka sasa hivi chini ya Wanene. So tunazungumzia kama Pepeta. Pepeta ni project ya kwanza ambayo ni project ya kwanza katika albamu yangu pia, ambayo hiyo albamu iko chini ya Wanene. Wanene ndo wanaisimamia hiyo album, na hiyo album iko tayari, baadhi ya ngoma ambazo kama 15 hivi, na tutaangalia je kama tuta reduce au tutaongeza. So ila tutajua, tuta announce ni lini album itakuwa out, jina la album. So hivyo ni vitu ambavyo nitavifanya nikiwa Wanene. So nadhani ndo mwanzo huu hapa Pepeta, hiyo hapo video tayari, audio out. So watu waendelee kusupport, waendelee kusupport Chin Bees, good music. Na kitu kingine, Pepeta mimi ni nyimbo yangu kama ya 6 7 hivi, cause kuna nyimbo ambazo nikizungumzia ngoma ambazo released, ambazo nimezi release zikaanza zikapigwa katika vituo vingi vya redio na vya TV, baadhi ya video ni kama ngoma ya 5 ya 6 7 hivi, yeah. Sababu kuna ngoma baadhi nilishazifanyaga kama Simanzi na Ben Pol, umeona, nishafanyaga kama Let Me Know, umeona, ngoma kibao ambazo Pakaza, umeona, na nyingine audio ambazo sikuzifanyaga video kama Niko Mbali. Na video ya Pepeta imefanyika na watu ambao ni professional kidogo. Tukizungumzia kama Rahul ni raia wa kigeni kutoka India, amehusika kudirect hiyo video, na DOP ambao alishoot hizo video, alopiga nani shots zile anaitwa Anand, pia ni raia wa kigeni, na mixing na mastering imefanyika na mtu anaitwa Sartak. So tukizungumzia pia production ya hiyo beat ya Pepeta, Pepeta ni beat ambayo imefanyika na mtu anaitwa Thomas Kreger. Thomas Kreger pia ni raia wa Marekani ambao anafanya pia kazi hapa Wanene, ambao alituma hizo beats na mimi nikafeel, nikaona beat kali, so ikabidi nifanye kitu na hicho kitu ndo watu wanachokifeel right now, Pepeta. Mimi kwa sababu sikuwa hata na tofauti na mtu, labda wao ndo walikuwa na tofauti na mimi, unajua, cause mimi tangu mwanzo nilikuwa nafanya yangu, cause hata nilivyoondoka kule sikumzungumzia mtu kwa mabaya, ila nilizungumzia kazi zangu ambazo nilikuwa sijapata kile kitu ambacho mimi nilichokuwa nahitaji. So mimi sina tatizo na mtu na wala sijamzungumzia mtu na wala sitakuja kummention mtu kwa mabaya. So me I'm doing my thing, nafanya yangu, cause hata kwa watu ambao wananijua mimi na push, I'm doing different, cause ukizungumzia hata Arosto, Arosto ni ngoma ambayo imeenda sana Tanzania nzima, unaweza ukamwambia mtu bwana unaijua Arosto. Yeah, na Arosto pia nimefanya kitu kikubwa, so watu wameweza kuona kitu nafanya, watu wameweza kumrecognize Chin Bees. Sweet Mangi, Sweet Mangi pia unaweza kumwambia kila mtu bana, Sweet Mangi unaijua, yes, Sweet Mangi unaijua. Pia mimi hapa nimefanya kitu mule na ni kitu kikubwa, cause chorus ya Sweet Mangi ni chorus kubwa sana. So hivyo ni vitu ambavyo mimi nafanya na nafanya kwa mimi bila kumhusisha mtu yoyote. Umeona, kwa sababu mimi sifanyi game ya kwanza tena kuletea na beef, no, just doing my thing. Labda mtu ndo alete beef na mimi, but me I'm doing my thing. Mimi ni mwandishi mzuri tu wa ngoma na mchango wangu ni mkubwa sana katika ngoma huwaga naufanya, cause tukizungumzia kama Kamati ya Chini, Kamati ya Chini ni ngoma ambayo mimi nimeshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuifanya. Umeona? Na kuna ngoma pia katika albamu yao wameweka shout out pale, wameniweka katika cover lao, shout out Chin Bees, wameandika pale. Ni ngoma ambayo inaitwa Nipendelee pia ambayo nilishiriki pia kuifanya kwa kiasi kikubwa. Pia tukizungumzia game, kuna bridge katika ngoma ya Navy Kenzo inaitwa Game, inaitwa Kuwa nawe sio neno, tatizo ni raha ya tendo. Hicho ni kitu ambacho pia nilikifanya mimi na ni kikubwa pia, nahisi watu wengi walikipenda. Hivyo hizo ni ngoma Never Ever ya Vanessa Mdee pia nilishiriki pia kwa kiasi kikubwa kuifanya. Yeah. Sasa ambao nilifanya, ambao idea alikuwa nayo Nicki mwenyewe bro. Alisema bana, na idea yangu inaitwa Sweet Monkey, njoo sikia beat hapa. Na mimi nilivyoenda kuisikia beat nikaipenda beat, nikaifeel beat, that's why nikaipiga ile chorus na ikawa poa, na nikapiga pia ngoma inaitwa Mwendo Kasi. Mwendo Kasi ya Quick Cracker ni ngoma ambayo tuliifanya na Quick ya Mwendo Kasi, na ilienda vizuri cause watu wengi waliipenda na nilifanya kitu tofauti. Pia kuna Role Model ambao ni ya Nicki ambao pia nilipiga chorus pale. Kuna Arosto, yeah. Arosto ni ngoma pia ambayo nimefanya kitu kikubwa sana mle ndani.
Na ngoma pia ambayo imefanyika switch. So watu wengi wana feel sana kitu ambacho nafanya cause nafanya tofauti, sifanyi kama mtu mwingine anavyofanya. No, nafanya mimi, yani Chin Bees utamsikia kama Chin Bees, hautamsikia Chin Bees kama mtu mwingine cause I'm doing my thing. So far kwanza watu wanatakiwa wajue kwanza katika albamu yangu hamna collaboration. No collaboration, ni albamu ambayo nimeifanya peke yangu, yani hakuna mtu yoyote ambaye nimeshirikiana naye. So yani nimeamua kufanya peke yangu cause nilishazifanya ngoma nyingi na zilikuwa nishazifanya peke yangu, so nikaona hizo zilizobakia bakia tu ngoja nizimalizie. That's why nikaona albamu yangu nifanye solo album bila kumshirikisha mtu yoyote, na ngoma zina switch ziko tofauti cause kuna dancehall, kuna R&B, kuna trap song, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona nivifanye tofauti ili watu wasiwe bored na album, na kila ngoma ina sound yake, kila ngoma ina sound tofauti. So hicho ni kitu ambacho pia nimeona nikifanya katika album. Na wasanii wa kushirikiana nao nje ya tumeshaangalia angalia, lakini bado we work on it. Kwanza tunasukuma project kwanza iweze kufika mbali, then tuweze kuangalia ni nani tunaweza tukashirikiana naye au nani tunaweza tukafanya naye kazi, cause wanene pia wanalifanyia hilo kitu. Cause ngoma nyingi nilizozifanya mimi zilikuwa ni tofauti sana, umeona, na ni ngoma kali cause kila ngoma, kwa sababu meneja yangu Dash ndio alikuwa ananiambia bana, kuna beat hii kali, kuna hii, unajua. So kila ngoma nilikuwa naifanya ni kali, na tulikuwa tumepanga kufanya EP ambayo ilikuwa ni ya nyimbo 4. So tunajikuta tu kila siku tunafanya ngoma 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 ngoma, ndo mkurugenzi akaona inabidi tufanye album kabisa ambayo itakuwa fresh, ina ngoma kadhaa nyingi ambazo watu wanaweza wakazisikiliza, nzuri, tofauti, zenye creativity kubwa. So tukafanya hiyo na iko tayari, na so tunasikilizia tu baada ya projects 2 3, then tutaweza ku announce watu lini inakuwa out.